Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, na hivi sasa demu wa Facebook ameweza kudisclose kwamba ana miss Oga Obinna vibaya tu sana, na hii ni baada ya demu wa Facebook akiwa kule Mombasa pale ambapo alienda kujibamba kweli kweli with courtesy of Adequate Safaris, alienda na kushare video fulani kwenye ukurasa wake wa social media ambayo inaonyesha kwamba ana miss the old times ambazo walikuwa pamoja na Oga Obinna. Kama mkikumbuka vyema kabisa, wakati ambapo demu wa Facebook alikuwa pamoja na Oga Obinna, Oga Obinna alikuwa akimpa zawadi tele tele, alikuwa akimpa mihela, anampa viatu, anampa saa kali ambazo ameweza kuzinunua pale kwa pesa ambazo ni nyingi pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, mwaka uliopita bado Oga Obinna alienda mbele na kununulia demu wa Facebook gari lake la kwanza ambalo ni Mazda Demio, gari nyekundu pale, na ambayo aliweza kumnunulia back then wakati ambapo walikuwa wakipiga wiki show, na hiyo ni kwa sababu demu wa Facebook alikuwa akiteseka sana kwenda pale kupiga shoot, ama wakati ambapo ameitiwa gigs ilikuwa vigumu yeye kuweza kusafiri pale kwa sababu alikuwa akitumia public transport. Na mkikumbuka vyema kabisa, bado wakati ambapo demu wa Facebook aliweza kuama na kwenda kuishi pale Lavington, Oga Obinna aliweza kufanisha nyumba yake pale na kutoka Dignity Furniture, na pia nyumba ya wazazi wake ambayo demu wa Facebook aliweza kuwajengea pale. Oga Obinna aliweza kuchangia kikubwa pale, alitoa fedha kidogo za kusaidia ujenzi na pia aliweza kutoa mihela ya kufurnish hiyo nyumba. Na hizi zilikuwa good news, good memories kwake demu wa Facebook ambaye hadi sasa anazikumbuka. Na hii ni baada ya kushare video fulani kwenye ukurasa wake wa social media ambapo aliweza kuicaption na kusema hivi: "Looking at tears Diana B has shed since she started receiving gifts from Bahati." Na akaendelea akasema, hata mimi sasa natamani machozi ya furaha ya Diana B jamani. In the meantime, wacha nipunge upepo wa bahari kidogo with courtesy of Adequate Safaris. Na mkikumbuka vyema kabisa, mwezi wa huu wa pili ni mwezi wa mapenzi pale ambapo Bahati amekuwa akimzawadi mke wake Diana Marua zawadi tele tele. Na kwa siku ya Valentine, mkikumbuka vyema kabisa, Bahati aliweza kumzawadi mke wake Diana Bahati aliweza kuzawadiwa takriban ya milioni 8 kama zawadi pale. Na pia tulienda mbele na kuona kwamba Bahati alienda mbele na kumzawadi babake Diana Marua gari lake pia la kwanza. Na tuka sana pale ambapo tulienda mbele na kuweza kuona tena Bahati alienda mbele na kuweza kutattoo jina la Diana Marua pale kuashiria kwamba anampenda videdi pale. Na mwoso kuna zawadi kuu ambayo itaweza kutendeka March date first pale ambapo hao wawili watakuwa wakifunga ndoa ya maisha. Na ukiangalia jinsi ambavyo Bahati amekuwa akimzawadi Diana, amekuwa hadi akibubujikwa na machozi ya furaha. Na hili jambo la Diana Marua kuweza kuzawadiwa hadi analia, ndiyo imeweza kumpa stress sana demu wa Facebook ambaye ameenda mbele na kusema kwamba anatamani kuwa yeye anazawadiwa hivyo. Na mkikumbuka vyema kabisa, last year ilikuwa mwaka wa yeye kuzawadiwa hivyo, hadi alikuwa na bubujiko na machozi ya furaha. Hii ni ishara tosha kwamba ana miss Oga Obinna videdri. Guys, what's your comment about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.